Asante kwa kufuatilia Chamsa TV kuwa wa kwanza kupata habari, burudani, mikasa. Chamsa TV daima daima tunakujali. Chamsa TV daima daima tunakujali.
Step forward, step forward, step forward.
Naona kama kuna bomu vile.
Step forward.
MC namba 1, nenda usalama.
Naam. Scout. Toa scout.
Vipi tena? Uko vipi? Uko vipi?
Shangwe na vigelegele kwao. Live kama lote. Watu wa kamera turudi nyuma kidogo. Tuwape nafasi yao. Hapo hapo. Kidato cha nne mnaweza mkanyanyuka wote. Mkaweka vibe. Wakati huo huo kidato.
Leo ni siku yenu,
Asante. Nyingine, nyingine, mususu, mususu. Ndio vile inakuaga. Ndio vile inakuaga. Hii ni Dar es Salaam Sekondari.
huyo ni mama na mtoto na mambo yake, hataki mambo madogo.
Asante studio. Asante studio.
Inapendeza sana.
Hii ndiyo Dar es Salaam Sekondari, shule pekee inayobeba jina la mkoa lakini inalitendea haki kweli kweli.
Ndiyo, hakuna nyingine.
Hakuna senti senti wala senti nini. Hii ni Dar es Salaam Sekondari, shule ya serikali yenye ufaulu wa hali ya juu. Inawakilisha vyema jina la mkoa. Namuona binti yangu pale, binti Kingalo, mtoto wa Kiruguru, mrefu kwa kwenda chini, ana smile ya kutosha akiongoza jopo la kidato cha 4D. Kidato cha 4D wanaingia sasa. Hawa zile biashara zote, masuala ya mahesabu ya kibiashara, ushauri wa hizo tusizisonge songe. Wapo wapiga picha maalum na bila kusahau online TV nazo ziko hewani. Wale wa Azam wanaonekana, TBC wanaonekana, lakini kwa kipekee wako Chamsa TV YouTube channel.
DSTV pia.
Unaingia pale unaona tukio likienda mubashara kabisa. Bangulo alifanya vizuri kweli kweli, shule iliyojengwa kwa mikono yake. Sawa sawa na kundi lako kidato cha 4D studio walete. Studio, simamisha kidogo, simamisha kidogo, simamisha kidogo. Naam. Mgeni rasmi anasema kuna vitu vinampita, amekata rufaa, anataka kidato cha 4A wote warudi kule aingie upya. Hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana, nimeteleza kidogo. Ala. Hao kidato cha 4D watakuwa wakiingia wakati mgeni rasmi ameingia. Naomba nieleweke hivyo. Chombeza chombeza zipo. Mkuu wa shule anakuja na mgeni rasmi studio. Kumbuka mkuu wa shule ndio mdewa mwenyewe. Walete na wandewa wanaingia. Hebu subiri kidogo. Naam. Haya. Nitasema baadaye.
Wakati huo kidato cha nne.
Kamatia, kamatia, kamatia studio, kamatia. Tunaanza upya huo wimbo studio.
Ni yeye.
Mkuu wa shule anaingia. Studio, mkuu wa shule huyo. Huyo tunapita hapa. Mkuu wa shule Scout, tanguliza njia.
Inapendeza. Makofi na vigelegele kwao.
Makofi na vigelegele.
Tunaomba tusimame kwa heshima ya uongozi.
Wazazi, mwenyeji wenu huyo, nyanyukeni mumpokee.
Tunaomba tusimame, ukumbi mzima tunaomba tusimame.
Huyu mwenyeji akiwa na mgeni maalum au wageni maalum wanakwenda on stage.
Inapendeza.
Shangwe na vigere vigere. Naam. Kidato cha nne mnapunga mikono namna hiyo. Walimu tunanyanyuka. Huyu ndio baba mwenye kaya. Chemeko chemeko na mwenye mwali bwana. Chifu Njau. Hana baya. Dubai. Hawa ni wageni maalum.
Hapo
Napendeza namna hiyo.
Hapo MC namba 1.
Asante studio. Meza kuu inapendeza kweli kweli, na kama mnavyoona Wandewa ndio hivyo wameingia wageni maalum kweli kweli wao wakiongozwa na mwenyeji wao mkuu wa shule ya Dar es Salaam Sekondari, Chifu Hussein Ali Njau, na kama mlivyoona aliingia na nyimbo zile za kitambiko tambiko, zile nyimbo za kichifu. Tunaomba mkae meza kuu. Asante studio. Meza kuu mbele yenu ni mabibi na mabwana, wazazi na walezi wa wanafunzi wa Dar es Salaam Sekondari ambao kwa namna pekee leo wamekuja kushuhudia hafla hii ya kuwapongeza kidato cha nne. Hii ni mahafali ya 25. Wapo wazazi na hawa wanafunzi ambao wamekaa upande wenu wa kushoto wakiwa katika suti za kinadhifu kabisa, rangi hile wengine nikitaja hawezi kuielewa, wataiona kwa macho yao, kwa sababu nishuhudie tu kwamba hili tukio linakwenda mubashara katika online TV. Hawa ni wanafunzi wa kidato cha nne mwaka huu ambao wamefanya vizuri kweli kweli. Itoshe tu kusema wameshaingia, lakini kuna darasa kidato cha 4D wanaingia sasa hivi. Hawa ni darasa la biashara, wataalamu wa ushauri wa kibiashara, na kama tunavyojua nchi yetu sasa hivi inakwenda juu kiuchumi, hawa ndio washauri wa uchumi wenyewe. Kidato cha 4D wakiongozwa na Sawa Sawa Studio, walete walete hao. Asante studio, walete kidato cha 4D sasa on stage. Wapi Mena? Mena unaita Mena. Naomba kusogea upande wa kushoto. Wapiga picha sogeni huko. Naomba mtazame pembeni. Wapi Scout?
Kamera tunaomba msogee pembeni kidogo.
Oh, nyimbo nimeimba tuicheze. Baby, baby, wewe tu. Baby,
Kidato cha nne si tunaomba hatua mbele. Tusogee, tusogee. Ringa, nimesema hiyo siku haijirudie.
Haya sasa, kidato cha nne tuwapokee wenzetu wote. Kidato cha nne tusimame, tuwashangilie na vibe lao. Hapo hapo unageuka.
Wote, wote, wote.
Wote.
Kidato cha nne
Wote.
Asante, asante DJ.
Studio namba 2.
Yes.
Kaa nyuma ya mic, tuendelee.
Asante sana DJ. Wazazi na wanafunzi wote tunaomba tukae chini tuanze shughuli yetu ndio imeanza. Kila mtu anatakiwa atulie. Tunaona meza kuu imeshapendeza, kwa hiyo tuko tayari kaa mkao wa kuanza sherehe.
International DJ Shebi.
Wakati wa kamati ya mapokezi tunaomba muendelee kupokea wazazi, na wazazi tunaomba watoto waliokalia viti mjitahidi muwapakate ili watu wazima waweze kupata siti. Kwako MC namba 1.
Studio. Ikae itambulike kwamba hii siku ni ya kufurahi. Hivi vitu tumeviweka tu kwa utaratibu maalum wakati watu wanaenda kupewa vyeti. Hii siku wote tunanyanyuka, tunacheza, tunaburudika. Studio, waburudishe wageni waalikwa, mabibi na mabwana na wanafunzi wanaokwenda kuhitimu kidato cha nne. Songi lolote lile, sebene ndani ya stage. Tunaanza kwa shukrani, lakini vile vile yatupasa tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Hii ni siku ya kipekee. Basi kabla tujakwenda kuanza shughuli yetu kwa namna nyingine zile, tunamwomba Madam Rabia. Madam Rabia, popote ulipo, uje kutufungulia kwa sala. Baada ya Madam Rabia, basi Madam Kalawa ataendelea. Madam Rabia, ustadha huyu ameshakwenda Maka mara kadhaa, lakini alienda kutembea, hajaenda kuhiji. Karibu Madam Rabia.
Ya kuomba uwepo wa Mwenyezi Mungu katika eneo letu. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wakati huu ambao ametupa sisi kwa ajili ya kufanya mahafali ya wanafunzi hawa waliokuwepo kwa miaka 4 katika shule hii. Kipekee tunamshukuru sana kwa sababu ameendelea kuwapa watoto hawa afya na ufahamu. Aendelee kuwapa hata wakati ule ambapo wanaenda kusiti mtihani wao wa mwisho wa taifa. Tunaomba tukaende kusherehekea kwa amani na furaha mahali hapa, na hatimaye wale waliokuja kama wageni waweze kurudi kwa amani. Naomba haya nikashukuru. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Kipekee kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya mahafali ya kidato cha nne.
Tunaomba utulivu.
Watoto wangu wapendwa tulioanza nao 2021 mpaka leo ni 2024. Mungu awabariki sana. Basi kwa kumheshimu Mungu naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako watoto wako asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa ajili ya kibali chako ulichoruhusu sisi watoto wako, wanafunzi pamoja na wazazi wao na walimu wao kuweza kukutanika siku ya leo ambayo ni siku yao pendwa ya graduation. Tunasema asante kwa ajili ya kibali hicho. Lakini pia tunajikabidhi mikononi mwako saa ya sasa, shughuli zote zitakazoendelea mahali hapa. Mungu, uwepo wako usitupungukie, kila mmoja ukampe kiu ya kusherekea mahafali haya ya watoto wao wapendwa vizuri, kwa utulivu na kwa amani. Ninaomba nikiamini kwamba yote tunayakabidhi mikononi mwako, yote yatakayoendelea hapa uyape kibali cha tofauti, ili kila mmoja akafurahie kwa utukufu wa jina lako. Na hata watakapoenda kuelekea mitihani yao, Mungu ninakuomba. Tuna mitihani ya Mbuzi Cup ambayo iliyoko mbele yetu, lakini pia tuna mtihani wa NECTA ambao ulioko mbele yetu. Mungu tunakuomba watoto wetu wawezeshe, ukawafanye kuwa kichwa na wala si mkia, kwa sababu maandiko yako yanasema hivyo. Na hivyo tunaamini tukiwa walimu wao kwamba Mungu utaenda kuwafanya kichwa. Nikiomba haya yote nikiamini kwamba siku ya leo tutaenda kusherekea kwa utukufu wa jina lako. Amen.
Everything you put your hand go up. You never open doors.